Bosi wa kikosi cha Young Africans na mzungumzia kocha mkuu hapa Luc Eymael ambaye anafanya tathmini ya wachezaji wake tisa. Hawa ni wa kigeni ama nyota tisa wa kigeni ambao wapo ndani ya kikosi hicho ili kuweza kujua uwezo wao pia na namna ambavyo timu imekuwa ikienenda ama mwenendo wa timu kwa hivi sasa. Nazungumzia kwenye matokeo ambayo Young Africans wameyapata kwenye michezo nne mfululizo na kuambulia sare. Maana yake ni kwamba wameshindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo ambayo wameicheza mpaka hivi sasa. Young Africans ambayo tayari imeshakwisha kucheza michezo 22 mpaka hivi sasa na ikiwa imejikusanyia zake alama 41 kwenye michezo yote ambayo ameicheza mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumza, na imefunga mabao 25 na imeruhusu nyavu zake kuweza kutikiswa mara 18 ama wameruhusu mabao 18 kwenye michezo yote ambayo wameicheza mpaka sasa hivi ama kwenye michezo yote walioicheza, michezo 22. Wachezaji hao wameanza kuwekwa kwenye tathmini na Mbelgiji huyo kutokana na namna ambavyo timu hiyo imekuwa ikienenda ama kwa namna ambavyo mwenendo wa timu hiyo kwa sasa ulivyo kwenye mechi nne mfululizo. Young Africans imelazimisha sare na kuvuna alama chache na huku mabao mawili, jambo ambalo pia linampasua kichwa sana Luc Eymael kwa sasa. Anasema hivi kwa sasa anawatazama wachezaji wa kigeni ili kujua atafanya jambo gani hasa kwenye kuipanga kikosi chake kwenye mechi za ligi. Kilieleza chanzo hicho makini kabisa kutoka kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Wachezaji hao ambao wanatajwa ni pamoja na David Molinga Falcao, Lamine Moro, Bernard Morrison, Haruna Niyonzima, Ipe Jeman, Farouk Shikalo, Patrick Siboma na Papi PS Machine pamoja na Eric Kabamba, nyota kutokea nchini Zambia ambaye kwa mara ya kwanza kabisa ameonekana kwenye mchezo siku ya jana dhidi ya Coastal Union ilivyokuwa ikicheza dhidi ya Young Africans. Eric Kabamba aliingia kama mchezaji wa akiba ama akitokea kwenye benchi kule, na Luki anasema kwamba kila mchezaji ndani ya Yanga ana kitu chake peke yake, anahitaji muda kuweza kuwatambua na kuwapa nafasi ya kujua falsafa zao, yani kwa namna ambavyo wanaona. Kwa hiyo anafikiri kwamba kuna muda ambao unahitajika zaidi kwa baadhi ya nyota ambao nimewataja ili kuweza kujua kwamba ni aina gani ya uchezaji ambao wanapenda ama ni namna gani ambavyo wanacheza kwa wanavyokuwa uwanjani. Lakini iko wazi, sio siri kwa sasa mashabiki wa Young Africans hawana furaha na wamepoteza ile inawezekana ni kama bahasha hivi waliokuwa nayo awali, wamekosa amani mioyoni mwao, na hata kama wanajikaza basi ni wanajikaza tu kisabuni. Ndio watakuwaje na furaha wakati chama lao linaonekana kabisa linayumba na Young Africans haijafanya vyema uwanjani kwenye michezo yao ya ligi kuu ya Tanzania. Na watakuwaje pia na raha wakati kasi ya watani wao jadi, mazungumzia Simba Sports Club, katika kuweza kunyatia ubingwa wa ligi kuu kwa msimu wa tatu mfululizo ipo juu, ama naweza kusema kwamba matumaini ni makubwa sana kwa Simba Sports Club. Kasi hiyo ya watani wao imewafanya ama imewanyong'onyeza kabisa mashabiki, mbaya zaidi hata wale nyota wao ambao wanawapa jeuri kipindi cha usajili kilikuwa kikizungumziwa dirisha dogo na kutua Jangwani, wamewaangusha. Wanaonekana kabisa kwamba walitarajiwa wangeleta mabadiliko kikosini, lakini wengi wao ni kama wameyumba na kuweza kuwanyima raha. Ni ngumu kuwa na furaha hata kama Bernard Morrison anawafariji kwa lile soka lake tamu la nguvu ambalo limekuwa likipigwa ama linalowakata stimu kwa muda mashabiki wa Simba Sports Club. Nafikiri hilo halina ubishi kuhusiana na Bernard Morrison. Simba walinywea baada ya Morrison kuweza kuonyesha manjonjo yake uwanjani. Ndiyo maana kwa sasa unasikia upande wa pili nao wanamnadi sana Luis Jose Miquissone ambaye kama njia yake ya kuwanyamazisha watani wao wa jadi. Ndivyo soka la kibongo sasa hivi naweza kusema kwamba lilivyo, ama siku zote limekuwa hivyo. Mashabiki wanafurahia zaidi udambu udambu, hata kama hauna tija ndani ya timu. Wao furaha yao ni kuweza kuwanyamazisha ama kunyamazishana mitaani, kwamba kusiwe na mtu ambaye anaweza kuzungumza zaidi. Kwa sasa wadau wa soka wanasubiri tu kuweza kuona pambano la Machi 8 litakuwaje, nani ambaye atamzima mwenzake. Je, ni Simba Sports Club atazimwa ama ni Young Africans atapotezwa kabisa kwenye ligi kuu ya Tanzania? Lakini mpaka sasa ukweli ulivyo ni kwamba mashabiki wa Young Africans wameshakata tamaa ya ubingwa na wameshamkatia tamaa Yikpe Germain ambaye waliamini angekuwa kama Emmanuel Adebayor, kama sawa na kufunga mabao mawili, lakini amepoteza nafasi nyingi za wazi ambazo kama angekuwa na shabaha ya kuweza kuzitia nyavuni angeweza kuwasaidia Young Africans kuweza kuokoa alama ambazo zilidondoka katika sare ambazo wamezipata, sare 4 mfululizo ambazo hizi wenyewe wanasema unaweza ukashona kama kipindi kile ishu ya bazee zile ambazo zilitamba wakati ule na zinawapelekea Young Africans kuonekana wazi sasa wameondoka katika mbio za ubingwa. Kwenye mechi zao zilizopita imewaweka katika nafasi ngumu ya kuweza kuwasogelea watani wao, wanazungumzia Simba kabla ya mchezo ambao waliucheza. Simba ilikuwa tayari imeiacha Young Africans kwa alama 19, ni alama nyingi mno kabla ya mchezo dhidi ya Biashara United, na sasa wameachwa alama 21 sasa, ambao sawa ni na Yanga ina michezo miwili mkononi, lakini bado haiwapi uhakika wa kuweza kuzikusanya alama zote sita katika mechi hizo za viporo ambazo wamesaliwa nazo. Mwenendo wao unawaangusha. Inawezekana Young Africans kwa sasa inajilaumu chini kwa chini uamuzi wao wa kumleta kocha Luki Eymael. Ndio chini ya kocha Mwinyi Zahera, yani ndani ya msimu huu Yanga ilitepeta wakamtoa na kuweza kumpa kwa muda Charles Boniface Mkwasa, nyota huyo wa kimataifa wa zamani wa Tanzania ambaye aliweza kuiongoza vyema Young Africans na kuweza kuvuna alama za kutosha zilizowapa matumaini ya kuweza kuwasogelea watani wao kwa sare ya mabao 2-2 iliweza kuchochea zaidi mzuka wa mashabiki na hata mabosi wao wakiamini mnyama alikuwa bado kidogo kuweza kunaswa Jangwani. Lakini mambo yamebadilika chini ya Eymael, tayari wameshapoteza mechi mbili na kuvuna sare 4 mfululizo, haijulikani leo wala kesho. Lakini pia ambalo yanaendelea kutokea, soka ndivyo ilivyo, huwezi kumlaumu Eymael. Soka sio kama chumvi ambayo ukikoroga kidogo tu kwenye mboga basi inaonekana wazi tayari imeshakwisha kukolea. Soka ni mchezo unaohitaji muda wa mwalimu kuweza kufikisha ama kuweza kuhakikisha kwamba falsafa zake kwa wachezaji basi zinakaa ama wanaelewa vizuri. Mbaya ni nyota waliokuwa wameanza kuweza kuzoeana chini ya Zahera na Mkwasa wameyumbishwa kwa vile baadhi ya wenzao pia waliondoka kikosini ama walitimka kikosini na kuletwa baadhi ya nyota wengine wapya, bado hawajazoeana. Lakini wale waliokuwa vinara enzi za kocha ama za makocha waliotangulia kwa sasa wamechoshwa na wamechomeshwa mahindi katika benchi ama wamekuwa wakikalia katika benchi la Young Africans. Kwa namna hiyo ni dhahiri Young Africans hawana sababu ya kuweza kupaniki ama kuanza kumsaka mchawi, wakubali tu hali halisi. Hata msimu huu hawana chao katika ligi kuu, lakini bado kama chama lao lina nafasi ya kuweza kufanya vizuri kupitia kombe la FA. Na kesho kutwa, azungumzia siku ya Jumatano, atawakaribisha Gwambina Football Club katika michezo ya hatua ya 16 bora, na huu ndo mchezo muhimu kwao, hata kama kweli wanataka kuweza kuipata tiketi ya michuano ya kimataifa msimu ujao. Kama watafanya kosa mbele ya wababe hao FDL, wajue kabisa kwamba hii itakula kwao, na ukweli ndivyo ulivyo. Nafasi pekee ya Young Africans kuweza kuiwakilisha nchi katika michuano ya Afrika ipo FA, tena si kiurahisi, ni lazima ipambane, ikianzia kwa Gwambina na wapinzani wengine watakao pangwa nao katika hatua zinazofuata za robo fainali hadi fainali, kama watafanikiwa kuweza kuvuka. Hata kama ni kweli soka ni mchezo wa maajabu, lakini hesabu zinawakataa mapema kwenye ligi kuu, japo hawapaswi kuweza kukata tamaa, na hii ni kwa sababu ya ubora wa wapinzani wao wanaotetea taji, pia kwa mwenendo wao wa kuweza kusuasua na kwa vile mshika Mawili moja umponyoka Jangwani, waangalie mlango rahisi wa kuweza kuwapeleka CAF Champions League, vinginevyo watatoka hata tena kama msimu uliopita, ama watatoka kapa kama msimu uliopita. Nazungumzia 18, 19, sasa ni 19 20. Kwa hiyo wachekeche vizuri hapo, ama wachange karata zao vizuri hapo na kuweza kuona kwamba ni wapi ambapo wanatakiwa kuweza kupashikilia. Kwa sasa hivi nafasi ambayo inaonekana wazi kabisa kwamba wanayo Young Africans ni kwenye kombe la Azam Federation Cup, naizungumzia FA, kwenye michezo ambayo wanaicheza na mchezo wanaocheza siku ya Jumatano ni dhidi ya Gwambina Football Club. Huko ndiko ambako wanaweza sasa kuelekeza nguvu zaidi, lakini kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara inaonekana wazi kabisa kwamba kimahesabu tayari wameshakwisha kukwama, ama hesabu zao zimeenda kombo kabisa. Kama ni hesabu zile za body mass wenyewe wanaita, wengine basi walianza kujumlisha baada ya kuanza kutoa kabla ya kuweza kutoa mabana. Kwa hiyo nguvu pekee walionayo ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana zaidi kwenye kombe la Azam Federation Cup na kuweza kuona kama huko wanaweza wakafanikiwa kuweza kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, na izungumzia CAF Champions League. Maoni yako ni yapi? Andike, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe. Asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo na bado ungali unaendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati. Mwema.